Hadhara hii kuwakumbusha Watanzania wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam ya kwamba uchaguzi tunachagua mambo tunayoyataka, sio sura ya mtu wala kabila lake.
Baada ya muda mrefu kupita bila uteuzi wowote akiwa kama raia wa kawaida, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameteuliwa tena kuwa katibu wa NEC. Sasa jana kupitia katika akaunti yao rasmi kabisa ilitoa taarifa hii yenye ujumbe ambao ulisomeka hivi: Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ilikutana siku ya jana ambayo ilikuwa ni Oktoba 22 jijini Dodoma katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na masuala mengine, imefanya mabadiliko madogo ya sekreteji ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa na kumteua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, akichukua nafasi ya Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa Halmashauri ya Rais masuala ya wanawake, watoto pamoja na makundi maalum. Halmashauri Kuu pia imeridhia kwa kauli moja ya uwekezaji wa serikali na kuendelea na hatua ya utiaji saini mikataba ya uendelezaji wa uwekezaji wa bandari. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pia imemteua ndugu Rabia Abdalla Hamid kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Siasa na Uhusiano wa Kimataifa SUKI, akichukua nafasi ya ndugu Balozi Mbaruku Nassor Mabruk ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki. Aidha katika kikao hicho, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepongeza serikali zake zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka 2020 2025. So hiyo ilikuwa ni barua rasmi kutoka katika page ya Chama cha Mapinduzi. So baada ya hapo viongozi mbalimbali walijitokeza na kuanza kumpongeza Paul Makonda baada ya uteuzi huo. Kiongozi wa kwanza kabisa ambaye nilikutana naye ambaye alimpongeza Paul Makonda ni Nape Moses Nnauye ambaye kupitia katika akaunti yake ya X, Twitter ya zamani, aliandika: mdogo wangu Paul, karibu sana kwenye uongozi wa juu kabisa wa chama chetu. Nina hakika umetumia vizuri muda wa likizo and now you are ready for the job. Hongera kwa kuaminiwa na tunakutakia kila laheri. Sasa baada ya hicho alichokiandika Paul Makonda, kuna baadhi ya viongozi ambao wameonyeshwa kutokupendwa Paul Makonda kuchaguliwa na kupewa nafasi kama hiyo. Mtu ambaye alikuwa ameonyesha kuchukizwa ni Fatma Karume aka Shangazi, ambaye yeye pia kupitia kule kule katika mtandao wa X ambaye ni Twitter ya zamani aliandika: Nape mdogo wangu, ina maana CCM haina mtu yoyote wa kuweza kusambaza itikadi zenu isipokuwa Makonda, au hulka ya ubabe za Paul inaendana na itikadi za CCM. Mnaona Paul katulia, si mmempa power sasa, subirini. Umeona? So huyo ni Fatma Karume alimwandikia hivyo Nape Nnauye baada ya kuposti ule ujumbe wake wa mara ya kwanza. So Nape Nnauye alikuja tena akamjibu akamwandikia, na kuelewa shangazi, najua concern yako, but mie katika wanaoamini kuwa likizo ina mengi ya kujifunza, mengi wengi wetu hupitia likizo kama hizi kwa sababu mbalimbali zikiwemo udhaifu na ubinadamu. Tusihukumu mapema. Mwenyezi Mungu anatufundisha busara ya second chance in life. Sijui unaelewa. So huu ulikuwa ni mzozo mzito ambao ulikuwa ukiendelea kule katika mtandao wa X, Twitter zamani, kuhusiana na Paul Makonda alipochaguliwa tena kupewa nafasi hiyo kubwa kabisa katika chama cha CCM. Comment gani kuhusiana na hilo? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.